Shule nane za wanafunzi wenye mahitaji spesheli katika kaunti ya Vihiga zimenufaika na mpango wa serikali kuu wa chakula, malazi pamoja na bidhaa za kimsingi ili kuhakikisha kuwa shughuli za masomo zinaendelea katika shule hizo. Akizungumza kwenye kaunti ya Vihiga wakati wa ugavi wa vifaa vya kimsingi, katibu kwenye Wizara ya Utumishi wa Umma Daktari Jane Ibunya ameeleza kwamba mpango huo unalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata nafasi sawa ya kushiriki masomo licha ya changamoto walizonazo. Kadhalika, Daktari Ibunya ameweza kutoa kauli yake ambapo ametaja kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza idadi ya watoto wanaokosa kufika shuleni kutokana na ukosefu au changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwemo ni mahitaji ya kimsingi na masuala mengine.
We, tafuta Brian akuje.
Ndio nampigia.
The County Education Director and the County Commissioner's Office have identified areas that require that type of assistance and intervention. And that is why we are here. We came with sanitary towels, we came with rice, we came with beans, we came with mattresses, we came with blankets and various boxes of soap. So this will be distributed on a need basis. And the County Commissioner's Office and the Director of Education's Office have got the database on where this particular help will reach. But it is really a step in the right direction. And all of us should work towards that direction because we have to create an enabling environment for our children to learn. Sisi wote tunajua ili mwanafunzi akasoma darasani, all the ministries meet. Lazima awe na afya nzuri, Ministry of Health. Lazima kuwe na umeme, energy. Lazima awe na njia ya usafiri, transportation. So this is just one of the ways ambayo tuna support, ni kusupport all those interfaces to assist huyu mwanafunzi kusoma bila kuwa na wasiwasi. Na watoto wetu wa Vihiga nasema there's one equalizer in life, it is education. So whatever challenge you're facing can never be greater than the opportunity for you to be in school.
Kutoka huko kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo